Upande wangu wa kushoto mwisho pale ni Bwana Henry Githaiga ambaye ni mhariri wa taarifa za biashara hapa ndani ya KTN News, na vilevile Peter Kariuki ambaye ni meneja mkuu kutoka shirika la PMC, shirika ambalo bila shaka linahusiana na maswala ya usimamizi wa majengo ama property management hapa nchini Kenya, mtazamaji. Na bila shaka nitaanza nawe Henry Githaiga, pengine watu wengi wanasema kwamba mwezi Januari ni mwezi mgumu sana, unaunga mkono?
Sio mwezi mgumu, ni kama umejitayarisha.
Aha.
Kwani kila mwezi unapata pesa fulani. Kama una kibarua unapata mshahara. Kama wewe ni mfanyabiashara kuna biashara ambayo unafanya. Hivyo basi ni kujipanga tu.
Naam.
Na watu wengi wanasema kwamba Januari wanaumia, lakini kila mwaka unajua kutakuwa na mwanzo wa mwaka na kila mwaka kutakuwa na mwisho na kutakuwa na sherehe ambazo zitakutaka kutumia idadi fulani ya fedha. Kama ni sherehe unatenga za sherehe, na kama ni za watoto kurudi shuleni, za kulipa kodi na za kuendelesha maisha, basi unatenga.
Kujipanga.
Kujipanga.
Lakini unafananisha Januari na Disemba, Githaiga. Bwana Peter, watu wengi ukijaribu kuangalia sasa wanasema kwamba mwezi Januari ni mwezi mgumu, wengi pengine hawajalipa rent ama ukipenda kodi ya nyumba. Ni swala ambalo bila shaka nyinyi kama PMC mnalifanya, mnashughulika na wateja wa nyumba na vilevile mnasimamia nyumba. Wakati kama huu matatizo kama haya yanakuwa?
Yapo matatizo yanatokea hapa na pale. Lakini kama mwenzangu vile amesema, ni mambo na kujipanga.
Naam.
Kwa sababu watu wengi wamebatiza huu mwezi wa Januari Januari. Kumaanisha kuna uhaba wa rasilimali za kutumia.
Naam.
Na kwa hivyo kama sisi kama PMC vile tunafanya haya mambo yanatokezea mara kwa mara.
Naam.
Lakini sisi tumeweka mikakati ya kuhakikisha ya kwamba kabla msimu wa Krismasi uanze, kwa sababu kuna kuanga na hilo timizo za kutaka kutumia fedha sana sana, ni wakati wa kutoa, wakati wa kusherehekea mwaka unaisha.
Naam. Naam.
Lakini tuko na mikakati tumeweka ya kuhimiza wapangaji wetu ya kwamba kabla uende likizo, kabla uende Krismasi, panga vile utatumia fedha zako, kwa sababu Krismasi iko, haiendi mahali. Januari iko, bado itakuja. Na kwa hivyo hizi mikakati kama yenye tumeweka ni kwamba tunawahimiza wapangaji wetu, lipa kodi kwanza kabla uende Krismasi. Na wakifanya hivi pia tumeweka mikakati ya kuwa zawadi, tunawapatia zawadi, kwa sababu tunahakikisha kwamba mwezi wa Januari ukikuja haya matatizo hayatatokezea, kwa sababu kazi yetu ni kuwachunga na kuhakikisha kwamba wanakaa vizuri. Makao yale tunaangalia kwenye wanaishi vizuri.
Naam. Na bila shaka mtazamaji, tutakuwa tunaangazia hilo swala kindani. Hebu tu majibu lako. Je, umeshindwa kulipa kodi yako ya nyumba? Tatizo liwapi? Pengine hukujipanga, ulijipanga namna gani? Hebu zungumza nasi, na vilevile kuna maswala ya shule na vilevile kujipanga wewe mwenyewe katika maisha yako ya kawaida, ili usije ukasema kwamba maisha ni magumu. Hebu zungumza nasi kupitia mtandao wa Twitter @NicholasWambua_ @KTNnews na vilevile hashtag Jukwaa la KTN, na tuwasiliane, tusemezane. Mtazamaji, napata mapumziko mafupi.